Mapato ya ndani kwa trilioni za shilingi. Mfumuko wa bei kutoka asilimia 4.3 hadi 3.8. Sekta ya utalii, idadi ya watalii wa kigeni waliokuja Tanzania milioni 1.8, sawasawa na asilimia 95. Idadi ya watalii wa ndani kwa mwaka milioni 1.9. Tanzania imeshika nafasi ya pili bara zima la Afrika. Mapato sekta ya utalii ni bilioni 3.37. Sekta ya kilimo, ukubwa wa bajeti kwa bilioni za shilingi. Uzalishaji wa mbegu bora kwa tani. Thamani ya mauzo ya kilimo nje ya nchi ni bilioni 2 hadi 2.3. Sekta ya uchukuzi na mawasiliano. Rais Samia kaboresha mawasiliano, sasa hivi hamna mitandao kusumbuka mara kwa mara.
Profesa Baraka, majaji kwa pamoja wamekubaliana kwamba unastahili kuingia raundi ya pili. Hongera sana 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 sana. Njoo hapa, hapa, sogea hapa hivi, sogea mpaka hapa kwangu. Sasa wakati unasubiria raundi ya pili, nenda kanywe soda, sawa eh? Haya, hongera. Amen.
Mheshimiwa Naibu Waziri anampa tena zawadi nyingine.
Hatari. Good boy.
Bwana, naona kila mtu pale anafungua pochi. Profesa, katibu wa vijana Masud, UVCCM Arusha mjini naye ameweka zawadi pale. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani mstaafu, mkurugenzi wa Trust Patrick anakuambia hii sasa, kwa sababu amempa pale kusoma bure, kula bure, uniform bure, amempa na nauli hiyo ya kuja pale Trust St. Patrick. Naomba hiyo picha tu waandishi wa habari pamoja nini tupige kabisa, hiyo ndio picha. Anayepewa lifti ni yule ambaye ndio.
Aliye barabarani ndio anayepewa lifti. Kwa hiyo tutoke nyumbani twende barabarani, fursa ni nyingi. Fursa za Mama Samia na lifti za Mama Samia ni nyingi. Huyu mtoto kwa alichokifanya hapa, nimejadiliana na mkurugenzi hapa, tutashirikiana apate tiketi ya kwenda nchini China katika timu ambayo mkurugenzi ataenda nayo. Walikuwa wamefunga dirisha, lakini huyu ataenda China katika kipindi hiki, na taratibu zote sasa tunakuja huko Wizara ya Mambo ya Ndani, hasa uhamiaji, msitukwamishe, apate passport haraka sana. Na mheshimiwa, bahati nzuri tunaye governor, Mheshimiwa DC, process zianze mapema sana, apige leo passport size, apate passport yake haraka sana, aende China. Huyu ni bingwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujua miradi aliyoifanya Dr.
Asante.
Samia Suluhu Hassan. Asante.
Makofi sana kwa mheshimiwa.
Kesho mama ataenda naye immigration kwa usaidizi. Mheshimiwa DC, nani mkuu wetu wa immigration wa wilaya wa mkoa aje ofisini kwako, na wewe uende na huyu mtoto ofisini kwake na mama yake pale pale, process za passport zifanyike, aende nchini China kama sehemu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuappreciate michango, lakini pia kazi kubwa aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mmeona uwezo wake. Watanzania wote karibuni kwa Samia Challenge, you know. Mambo ndio yameanza, itaenda nchi nzima na tunatarajia Mungu akipenda Dr. Samia Suluhu Hassan ataishuhudia mashindano ya kitaifa sasa.
Nyingi za Kiafrika ulikuwa haujajengeka wa jambo likifanywa na serikali tunahisi kwamba ni jukumu lake, hatupaswi kulielezea kwa sababu tunalipa kodi na limefanywa, lakini kumbe tunaweza tukalipa kodi na wasifanye. Kwa hiyo tukizungumza, tunaamini itawaongezea hari viongozi wetu ya kufanya makubwa zaidi, lakini pia itajenga utamaduni wa watu kufuatilia miradi na kuona namna gani inavyowanufaisha. Kwa hili shindano, washiriki watashindana kutaja miradi ya serikali kwa data kwamba mradi umeanzishwa mwaka gani, una faida gani kwenye jamii hiyo, na kwa namna gani mradi huo unatija kwa taifa kwa ujumla. Shindano hili halijaandaliwa na chama chochote cha siasa wala serikali. Limeandaliwa na taasisi ya waandishi wa habari wanaopinga ukatili katika jamii barani Afrika, ambalo shirika hilo linaitwa Africa Anti-Violence Journalist. Mimi nikiwa miongoni mwa viongozi wa shirika hilo ambalo limesajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo tumepata usajili huo mwaka 2023 Kama taasisi au shirika la kijamii ambalo liko rasmi kufanya shughuli hizo za kupinga ukatili katika jamii, hasa katika makundi ya kina mama na watoto, lakini pia kurudisha hali ya uzalendo kwa wananchi na kuwafanya kuwa wazalendo kwa nchi zao ni moja kati ya miradi au malengo yaliyopo katika kuanzishwa kwa taasisi hiyo.
Tumeshiriki kama challenge ya miradi tofauti tofauti iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na mingine bado ipo kwenye mwendelezo. Kwa hiyo hii hapa itatufanya sisi vijana kama vijana tuifahamu miradi ambayo imeshafanyika na ambayo itaendelea kufanyika, ambapo tutajiandaa sisi kama sisi kuweza kutafuta fursa kupitia miradi hii ambayo inaendelea na bado haijakamilika, ili iweze kutusaidia sisi vijana na kutukwamua kiuchumi na kupata maendeleo binafsi na taifa letu kwa ujumla.
Lakini mimi nimeona mradi wangu ambayo umenigusa kabisa ni Mheshimiwa Rais, sisi ambaye wanafunzi tuliopata mimba tukiwa shuleni, leo hii tuna furaha. Mheshimiwa ametufuta machozi, tumerudi shuleni, tunaendelea na masomo.